Zenu.
Poa.
Sura zenu ngeni katika kijiji chetu cha Msosa. Mimi naitwa Mgoi, nani wenzangu?
Hivi dada, umelielewa vizuri swali uliuliza? Ina maana kila mgeni anaingia katika kijiji lazima aulize maswali au ndio utaratibu hapa?
Ila mngemjibu tu, maana si mnajua hata kijijini washamba hawezi kujua sisi kina nani.
Hilo swali lako hilo ni vizuri kwenda kumuuliza mwenyekiti wako wa kijiji kukuambia sisi ni akina nani.
Nadhani mtakuwa umetuelewa.
Ila ni kazuri.
Oho, angalia usije ukageuza msukule katika kijiji. Shauri yako.
Ni skule wapi?
Ndiena, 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 sembikalaga ndiena hela. Msosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, sembikalaga ndiena.
Si ngoja ngoja. Za kutwa. Mke wangu habari za saizi. Mke wangu sengoja ngoja nakusalimia. Kumbe siku hizi mke wangu umekuwa kiziwi.
Sisikii kabisa.
Haya, kama hutaki kusikiza salamu yangu haina shida. Nimekuja njaa inaniuma, nataka chakula.
Kale kwa Bisemaimbi.
Sikiliza sengoja ngoja. Nimekuja hapa habari za kutaja kule mimi sitaki. Sijui unanielewa? Mimi nataka chakula.
Hivi kweli mzee Manamba, hebu wazi. Unajua kabisa fika leo ni zamu yangu. Alafu unaenda kushinda kule kwa Bisemaimbi. Unamaanisha nini?
Wewe sikiliza bwana, mimi sikushinda kule, mimi nilikuwa na mipangilio yangu. Mimi sikushinda kwake. Kwa nini mimi kushinda kwake? Sijashinda kwake mimi.
Yaani usichokijua. Kila kitu kuhusu wewe nakifahamu. Kwani usinifanye mimi mtoto mdogo?
Yaani mke wangu unashindwa kuniamini mimi mumeo, unakwenda kuamini wambea wanakuletea habari, si ndio maana yake? Eh? Yaani wambea wanakuletea habari unawaamini kuliko mimi mumeo? Si ndio?
Kwa naamini kwa mimi nimeletewa hizo taarifa na watu au? Mimi najua kila kitu, ulikuwa wapi, umeshinda wapi. Wewe umeshinda kwa Bisemaimbi.
Unajua kuoa watani ndio shida yake. Bwana, hebu kaniletee chakula mimi nile bwana, au kapike.
Sipiki kale kwa Bisemaimbi. Usichokielewa ni nini hapo?
Si ngoja ngoja. Usichofahamu, Manamba ni mtu mkubwa sana katika kijiji cha Msosa. Mkubwa mno. Mimi ndio mumeo, sawa? Mimi mumeo Manamba naheshimika sana. Malolo wanaheshimu. Rwambuyuni wanaheshimu. Eh? Wewe kwa nini unifanyie mimi unanifanyia ujeuri? Hii Kilosa sijui wapi, Usagalani kote. Yaani wakiitwa machifu ya Usagalani mimi nakuja. Wewe unanivunjia heshima mimi, si ndio maana yake? Eh?
Hivi mzee Manamba, hebu waza. Yaani mbuzi mzima wale wengine. Afu kimkia nije kumalizia mimi. Hiyo ni haki au unaona uko sawa kabisa?
Sawa. Asante kwa ujeuri na ufedhuli unaonifanyia. Lakini msichojua nyinyi wanawake ni kwamba mwanamume mumeo anapokuambia kitu chochote lazima umtii na utekeleze kile alichokuambia.
Sipiki. Sijui unanielewa.
Sawa. Asante kwa ujeuri wake na ufedhuli unaonyesha. Ila tusilaumiane. Umeelewa? Tusilaumiane.
Utakachokiwaza ni sawa.
Ndiena, Wahe ndiena, Chunga ndiena, Sembikalaga ndiena hela, Malangisa ndiena, Mgwale ndiena, Chambo ndiena, Sembikalaga ndiena hela, Ndiena ndiena, ndiena ndiena, ndiena ndiena, Sembikalaga ndiena hela.
Hebu subirini jamani, hapa si tulipita hapa hapa.
Mwenyewe nakumbuka vizuri hapa tulipita. Tena nakumbuka yule dada alisimama hapa. Au mimi nakosea?
Ndio.
Jamani, hebu subirini kwanza, maana nimechoka, siwezi kuendelea na safari. Mimi naona bora tupumzike kwanza, then tutaendelea na safari, maana nimechoka, magoti hayana nguvu.
Ama maneno yako ishia hapo hapo. Tunapoenda penyewe hapo karibu tu. Kuna haja gani ya kupumzika? Jitahidi tufike.
Ni kazi.
Mtendeni bana.
Tondokeni, tondokeni.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Msosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Uhindini ndiena.
Mke wangu mbona ghafla?
Si nimefanyia surprise.
Ah, jamani surprise ungenipiga hata simu, hata message.
Hapa ni nyumbani, kwa nini nipige simu? Muda wote nikitaka nakuja.
Baga, huyu ni mke wangu. Tambulisha shemeji yako.
Ah, karibu sana.
Asante shemeji. Mume wangu, nani huyu? Mbona unitambulishi?
Ah, huyu ndugu yangu huyu niko kwa muda mrefu hapa. Anaitwa Bagala.
Jamaa yangu tuko wote hapo kwa kipindi chote ambacho ulikuwa haupo shehe. Lakini tumefurahi wewe. Kwa karibu sana shehe. Karibu. Karibu. Shemu amekuja yani. Unajua yani sasa hivi nanga ilikuwa inapata na kawili humu ndani shida. Sasa shemu amekuja. Yani shemu tunakuomba yani hata usipumzike. Tenga hata fungo tu ya ugali.
Hajapumzika ndugu yangu.
Babu, mgeni njoo wenyeji wapone.
Imeisha.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Msosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Uhindini ndiena, Mjengo ndiena, Mbinga ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Madela ndiena.
Mnanikumbuka? Mimi ni yule mlugulu. Mimi ni yule ambaye mlinicheka pale na kunidharau.
Nyie mnajifanya wajinga, nyie mnajifanya wajinga. Kijiji cha Msosa, kijiji cha Msosa.
Nishapoteza vitu vangu kwenye begi. Safari yenyewe toka tunasema hatufiki hapa tu, ni mwanzo wa safari, huko tunapoenda.
Sikia nikwambie kitu Mage. Mimi huko nishakuja kufanya utafiti sana. Alafu kijiji cha Msosa kiko hapo tu. Kishalimaliza ile daraja, umefika. Kwa huko mimi ninapafahamu. Ukisema umechoka hapa unakata tamaa, huko mbeleni itakuwaje? Twende tukafanye utafiti. Tukimaliza tunarudi tulipotoka.
Wewe unasema umechoka? Hivi umechoka kama alivyochoka?
Sinda sisi ndugu zetu. Mnaogopa nini? Wala walijifanya majeuri, wala wanajifanya majeuri, wanajikuta mafiskari. Tumehofia watatuibia mabwana zetu hapa kijijini. Nyinyi tunakaribisha katika kijiji chetu cha Msosa, mnaweza mkaendelea na safari.
Hebu sikieni. Huyu si mgeni wake Kadoda huyu?
Ndo huyu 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 mgeni wa Kadoda.
Kapatwa na nini sasa?
Sisi wenyewe tunashindwa kuelewa, kama unavyoona wote tumekutania hapa hapa katikati, hatuelewi.
Na kwa muonekano wake huyu kuna sehemu alikuwa anaenda, maana hili begi sio bure kutoka nalo.
Ninavyojua Sagara hapa tayari washafanya yao. Maana
Jamani, hapa kilichobaki ni kumsaidia kuliko muda ambao tunapoteza hapa sasa hivi.
Sasa mke wangu,
Abe mume wangu.
nenda shambani kidogo kuangalia mazingira.
Sawa mume wangu, mimi naandaandaa hapa lakini na mpango wa kutoka baadaye.
Unatoka tena?
Ndiyo natoka.
Basi sawa, kuwa makini.
Sawa mume wangu, kazi njema. Kwani kimetokea nini?
Huyu tumemkuta huku bondeni chini karibia na mtoni kule. Ameanguka, amepoteza fahamu, na tulivyojaribu kumwangalia vizuri tukajua ni mgeni wa Kadoda. Tukaamua tumlete hapa.
Alikuwa wapi? Tumemtafuta sana.
Sisi tumemkuta kaanguka na yupo kwenye mazingira ya ovyo kabisa. Tukaamua tukasema kabisa huyu ni mgeni wa Kadoda, hatuwezi kumwacha hapa. Tukajaribu kumwamsha ikashindikana. Tukaamua tuje naye mpaka hapa.
Sisi tukajua ameenda kutembea tu.
Asante sana ndugu zangu. Ni kweli nilikuwa namtafuta. Mimi nikajua kaenda kwa Makanyaga.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Basi asante, nashukuru sana.
Hakuna shida.
Sembikalaga ndiye na hela, Komwatuka ndiye na wahe ndiye na chunga ndiye na Sembikalaga ndiye na
Kijiji cha Msosa hatari. Ah, wanasema yani kijiji cha Msosa, kijiji cha Msosa, kijiji cha Msosa. Ah, yani naona mazao yamejaa kila kona, yani fahari yote yani tunaiona, vitunguu ndo siseme vimejaa mashambani. Yani maembe yamejaa, yani ukija utayaona, ukija mwembamba utarudi umenona. Hichi kijiji hamjawahi kukiona jamani. Wanasema kijiji cha Msosa, kijiji cha Msosa, kijiji cha Msosa.
Sikia sasa mwanangu, mimi sipo sana huko. Mimi na vitu vyangu hapa. Sikia. Nikikushika ushiki kukamati kikaromantiki na kuchiti. Ah. Poa. Sio poa. Unajua mwanangu, mimi nilikuwa naimba, lakini baada ya mambo fulani hivi nikaacha. Ila nilichokuwa nakushauri sasa hizi, tuangalie maisha yetu hapa kijijini tunayapelekaje yani. Sawa?
Oa vipi hapo wanangu?
Sawa.
Da, nimesikia mnaimba imba wanangu hapa. Mmenikumbusha mbali kweli. Sasa sikia na mimi niwapeni moja ya haraka haraka. Oa, navyo rap yani mie sijawahi pata buyu. Nachana mpaka wanaulizana ni nani huyu sasa wana. Hoja mimi niwape info, mimi ni rapa fulani alafu naonekana simple. Sijatoka mbali nimetoka Mabibo, nimefika hapa wacha kwanza hivi ni dribble. Namcheki G dancer kwanza na mikwara. Mwana yuko fresh wala pendagi ufala, yani hii kama ngwala, hii kama sala, akia nani kapishiweka pilau masala.
Ah, Mateo, umesikia mtoto?
Hivyo mwanangu.
Ah, kumbe nawe umwe.
Ah, tunagonga tu mdogo mdogo. Umenikumbusha mbali sana, ni kabla sijaamua kurudi darasani kuendelea na masomo. Sema nini? Tuachane na hayo. Wanangu, si ni wageni hapa kijijini, tumepotelewa na njia. Nataka tufike kwa mwenyekiti wa kijiji. Tumetembea sana. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu.
Ah, kwa Mbaraka Mnyatwilu. Ah, vipi Mateo, tunapeleka?
Sio kesi, sisi tushamaliza, tulikuwa tunagusagusa tu mazoezi hapa.
Basi haina noma, ni hapo tu hivi tunakatiza hapo hapo mbele.
Mume wangu, karibu maji ya kunywa.
Ah, mke wangu.
Karibu maji ya kunywa mume wangu.
Asante mke wangu. Mke wangu, nadhani ratiba yangu mimi ya leo naijua. Naenda Ilole kufungulia vitunguu. Sasa chakula kiive kwa wakati.
Usijali. Usijali mume wangu.
Nakuaminia.
Usijali.
Ah, mwenyekiti.
Aha. Karibuni.
Shikamoo.
Mwaba, karibuni.
Asante sana.
Asante, shikamoo.
Sisi tumekuletea bwana wageni wako hapa.
Shukrani sana. Nawashukuru sana kwa kuleta huu ugeni.
Na kuona umekaa kwenye mlengo wako hapo bwana.
Kama unavyojua, leo naenda Ilole, ni zamu yangu kwenda kufungulia vitunguu.
Ah, sawa sawa. Sawa. Basi haina neno mwenyekiti Mnyatwilu. Sisi ngoja tuende hivi maana tumewaleta, tulikuwa na safari zetu sehemu.
Basi sawa, naombea mfike salama huko mnapoenda.
Ah, sisi tunaondoka.
Kijana wangu umepotea kabisa.
Bwana mwenyekiti, kipindi kile nilipotoka hapa niliona bora nirudi darasani kwenda kumalizia masomo yangu ambayo nilikuwa yamebakia bakia.
Sasa hivi nimemaliza, namshukuru Mungu, sasa hivi natambulika kiserikali. Ndugu mwenyekiti, hao naoona mbele yako hapa ni madaktari wenzangu.
Ndio.
Nimemaliza nao chuo cha City Institute Ilala, Dar es Salaam. Kiko huko Chanika. Huyu anajulikana kama Dr. Gershom na yule pale anajulikana kama Dr. Margaret. Baada ya kumaliza niliona nikae nao tukakubaliana sawa, tuje katika kijiji cha Msosa kufanya field. Huku tunajua kuna baadhi ya matatizo, kuna baadhi ya magonjwa yaliyoko huku watu hawana utaalamu nayo.
Sawa sawa. Na kwa wakati huu kuna uhitaji mkubwa sana nyinyi, kwa sababu sasa hivi kuna maradhi mengi sana hapa kijijini, na mimi nadhani ujio wako umekuwa mzuri sana kwangu na pia kwa wanakijiji wangu.
Ndio hivyo kama unavyotuona hivi hapa.
Ndio.
Huko njiani tumekutana na changamoto nyingi sana. Hatukuwa hivi, tulikuwa takribani madaktari watano, lakini wengine tumeambiwa wamerudishwa na wanakijiji wenu.
Madhali wamesema kwamba wamewarudisha salama, itakuwa ni kweli wamerudi salama, ila wangesema wamekufa, hapo nilikopo balaa. Kwa hiyo ondoeni mashaka kwamba wenzenu wako salama. Mnanielewa vizuri? Ehe. Sasa hapa mmenikuta mimi naandaa mazingira ya kwenda shamba, ila mama yenu yupo anaandaa chakula. Sawa eh? Natakiwa hapa mkae, mpumzike, mkoge maji, mpate chakula. Mama yenu akuandaeni mahali pa kulala, ila kesho kila kitu kitakuwa sawa. Nitawatambulisha kwa wanakijiji wangu, muendelee na shughuli zenu. Sawa eh? Karibu sana binti, hapo ushafika kwa mwenyekiti. Kuwa na amani kabisa. Uliokutana nao njiani, hapa umefika kwa mwamba. Sawa eh?